Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 9 mwaka 2022, siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Lakini pia tunapatikana Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV, tufuate huko. Nikukumbushe wewe mfanyabiashara kutangaza nasi kwa gharama nafuu kabisa, uweze kuwafikia watu wengi zaidi viganjani mwao. Tafadhali uwasiliana nasi na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii ya leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Tanzania Msumbiji kuongeza biashara. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa aagiza watendaji kulinda amani, asema Panya Road wamedhibitiwa. Habari katika ukurasa wa 5. Fursa Bwerere Ulaya, balozi aita Tanzania. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wizara yataja mikakati kudhibiti Ebola nchini. Habari ni katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika milioni 356 kupeleka maji wananchi 2427 Simiyu. Habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti hili limeandika balozi Rupia kuzikwa kesho da. Habari katika ukurasa wa 4. Serikali yapokea maoni zaidi kuhusu tozo. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika hati fungani ya NMB yauzwa kimataifa. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni sakata la tozo bado kichomi, Zungu ashukia ukubwa wa makato ya benki mitandao, Luhaga Mpina amshukia Mwigulu, wataalamu wa serikali wazidi kufafanua, mjadala zaidi waibuka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika vijana 4 wauawa tukio la uporaji wa ng'ombe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Wazalishaji bidhaa za ngozi walilia soko nchini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 14 na ukurasa wa 15. Vigogo CCM wachapana makonde kwenye kikao. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. Ndugu waliyedaiwa kujinyonga wajitokeza. Habari katika ukurasa wa 5. Miaka 20 bado Panya Road ni wale wale. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 6. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika Tanzania Msumbiji kushirikiana ulinzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti Mwananchi, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi Alhamisi leo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Rais Samia Nyusi kuimarisha usalama, wasaini makubaliano ya eneo la usalama na ulinzi pamoja na eneo la ufuatiliaji na uokoaji kuendelea kulinda mipaka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika bilioni 10 kujenga vyuo wilaya 62 nchini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Balozi Rupia kuzikwa Ijumaa. Majaliwa, viashiria vyote vya uhalifu vidhibitiwe. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5. TanTrade yataja mafanikio maonesho ya Sabasaba. Habari katika ukurasa wa 9. Hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii Alhamisi leo lenyewe limeandika bunge la agiza benki simu zibanwe tozo, wizara yafafanua kuhusu msamaha miamala ya 30,000. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania Msumbiji kupambana na ugaidi. Habari katika ukurasa wa 3. Wafugaji kuku walia udumavu wa vifaranga. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika mifugo yafa kwa ukosefu wa malisho. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili kwenye habari za michezo na burudani ukurasa wake mbele limeandika michezo, Mgunda sasa amulika mambo mawili Simba Sports Club. Habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Tanzania Daima lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili, mwiba wa tozo bado haujatoka, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika vigogo CCM wachapana hadharani, habari katika ukurasa wa 3. Mlinzi afichua siri ya dawa za kulevya posta, habari katika ukurasa wa 3. Ugumu wa kiti cha ufalme kurithiwa na mwanamke. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Wazamiaji walowezi waingia mtegoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Tanzania Daima limeandika serikali hakuna Ebola nchini, habari katika ukurasa wa 2. Waziri Masauni avishwa bomu magereza, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Azam FC uso kwa uso na TP Mazembe kesho, habari katika ukurasa wa 16. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Uhuru ukweli daima, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Rais Samia Nyusi wateta mambo 6, wanalenga kuimarisha ulinzi, usalama, biashara na uwekezaji na kukuza matumizi ya lugha ya Kiswahili nchini Msumbiji. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili. Majaliwa wataka viongozi wa dini kuienzi amani, habari katika ukurasa wa 3. Treni ya kisasa Dar Moro rasmi mwakani, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Ahukumiwa kunyongwa hadi kufa kwa kumuua mkewe, habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili likiandika mahakama kuu kanda ya Tabora imemhukumu Nelson Maige mkazi wa kijiji cha Roya wilayani Uyui mkoani hapa kunyongwa hadi kufa baada ya kupatikana na hatia ya kumuua mkewe kutokana na wivu wa mapenzi. Habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili habari nyingine zilizopewa kipaumbele, Dr. Mpango aeleza serikali inavyoboresha sekta ya afya nchini, habari katika ukurasa wa pili. Samaki parachichi ya Tanzania ya wadili Ubelgiji, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Dr. Shein aongoza kikao halmashauri kuu ya CCM, habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Zanzibar Leo mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Samia tuna mengi kushirikiana na Msumbiji, asema mpaka utalindwa kuzuia uhalifu ugaidi, habari katika ukurasa wa pili. Zanzibar Leo limeandika Dr. Shein apongeza mahusiano CCM CPV, habari katika ukurasa wa pili. Asilimia 118 ya watoto wapatiwa chanjo polio, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mwinyi ateua viongozi, habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika matumizi ya takwimu yapo chini ya Dr. Mkuu ya habari katika ukurasa wa 3. Vikosi vya Palestina vyakabiliana na wanamgambo, habari katika ukurasa wa 19 wa gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa tutazame habari za michezo na burudani. Mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Mgunda sasa uhakika sasa kushusha mafundi watatu wapya, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ijayo ni Simba versus Dodoma ligi kuu bara Oktoba 2 saa 1 kamili usiku kwa Mkapa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini Mwanaspoti limeandika Kisinda kutesti mitambo kibabe, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Msako wa Big Six ukizubaa umekwisha, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kocha mpya Pamba aliamsha, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Jarida la kombe la dunia linapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Niliyoyaona Angola, Simba ijipange, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mbeya City sasa wapania, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili, huku gazeti Mwanaspoti likiandika UEFA Nations League leo Alhamis ni Ufaransa versus Australia saa 3:45 usiku Stade de France. Hata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele. Kwa mipango hii Yanga inatoboa CAF, Al Hilali wawekewa mtego vigogo waimaliza mechi kwa Mkapa, waja na mbinu za kuipindua Simba Sports Club. Kisinda chimba mkwara mzito, asema na deni kubwa Yanga, ahidi kulilipa kwa Al Hilali, amtaja Ibenge. Habari katika ukurasa za ndani za gazeti hili. Simba Sports Club hakuna kulaza damu, mipango mizito ya sokwa CAF, Moses Phiri jeuri tupu, Mayele aitaka tena hat-trick. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili limeandika Mgunda ndio kila kitu Simba, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Extra lenyewe husema ni uhondo tu. Alhamisi leo, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Sport Raha mikononi mwangu yenye habari iliyopewa kipaumbele ni Nabi ashikilia kibarua cha Ibenge Al Hilal, ajipanga kupeleka mashabiki Sudan Yanga yaweka rekodi mpya CAF, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kama wapinzani Simba, Yanga ndiyo hawa watapigika, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mrithi wa Kapombe huyu hapa, Guardiola hatarini kufungiwa, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Karibu tena Tuisila Kisinda umezungumza na Mukoko Makambo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mayele Phiri Lusajo vita kali, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Sport Raha kwenye ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Alhamisi leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.